Mtazamaji wa PDK Generation. Baraza la Famasi lilitoa matokeo ya mitihani kwa ngazi mbalimbali za wataalamu wale wa dawa ambao walikwenda kufanya mtihani ambao unawawezesha kupata leseni, ambayo leseni hii ndio inawaruhusu kupractice ama kufanya kazi kisheria kwa hapa Tanzania. Sasa matokeo hayo yameleta mjadala mpana sana mahali mbalimbali katika mitandao ya kijamii, kwenye vikao kazi kadha wa kadha pia. Sasa leo napenda nikakupitishe kidogo kwenye analysis ama uchambuzi kidogo wa mitihani hii ambayo walifanya, na tutakwenda kuangalia ni somo gani ambalo wamefeli zaidi wataalamu hawa, na kwa sababu tunafahamu walifanya mitihani mitatu kwa kila ngazi ama masomo matatu. Sasa kwa maana hiyo, kwa tutakwenda kuangalia katika masomo hayo ni somo gani ambalo wamefeli zaidi, na kuanzia hapo tunaweza tukaangalia namna ya kuboresha, kuangalia changamoto ni nini, nini kilisababisha, halafu tukaboresha ili Watanzania waweze kupata huduma ambazo ni za hadhi inayostahili. Katika uchambuzi hii tutakwenda kuangalia level moja tu ambayo ni kwa wale fundi dawa wasaidizi ambao ni pharmaceutical assistants. Pharmaceutical assistants, kwa sababu matokeo haya kulikuwa na watarajali ambao matokeo yao yapo, kulikuwa na fundi dawa ambao hao fundi dawa matokeo yao yalifutwa kwa sababu kulionekana kuna udanganyifu, alafu kuna fundi dawa wasaidizi ambao matokeo yao yapo. Kwa hiyo ndio tutakwenda kuiangalia hapa kwa kuanzia tu. So kupoteza wakati twende chapchapu. Ni kwamba mitihani ambayo wataalam hawa walifanya ni hii hapa. Wataalam hawa wa dawa ngazi ya cheti ambao ndio pharmaceutical assistants ama fundi dawa wasaidizi walifanya mitihani hii ambayo ni mitatu. Ya kwanza ni Principles of Compounding, Calculation and its Formulations, ilikuwa na kodi hiyo 01, alafu Principles of Hospital and Community Pharmacy Practice 02, pamoja na Laws, Regulations, Ethics and Professional Conduct namba 3. Hayo ndio masomo matatu ambayo wataalamu hawa walifanya. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa ambaye bado huja subscribe katika channel hii, na kusihi fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Lakini kama umeipenda, like, tuandikie maoni yako na share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kupata ujumbe huu, wafahamu kile ambacho tutakifanya hapa na waweze kutupa komenti yao na wao kwamba wanaonaje haya mambo. Yes, fanya hivyo, bonyeza subscribe hapo chini, usiache kulike vile vile. Okay. Sasa tuangalie ufafanuzi kidogo wa matokeo kwa masomo yote matatu. Kwa wale ambao wamepata supplementary, tukisema mtu amepata supplementary tunamaanisha kwamba amescore chini ya pass mark, amepata kiwango cha chini ya ile alama ya kufaulu katika somo moja au masomo mawili. Kumbuka masomo ni haya matatu. Kwa hiyo tukisema amepata supplementary maana yake amefeli somo moja au mawili. Sawa sawa eh? Alafu tukisema disqualified maana yake huyu alivunja sheria za mitihani na huyu anapewa mwaka mzima hawezi kufanya mtihani tena, atakaa miezi 12 ndo arudie mtihani. Alafu ambao tunasema ni failed manake ni wamepata alama chini ya ile alama ya kufaulu kwa masomo yote matatu, ndio tunasema huyo amefeli. Na kwa hao wanaruhusiwa kufanya mtihani tena baada ya miezi 6. Okay. Sasa hili jedwali hapa linaonyesha mahudhurio ya wataalam hawa waliokwenda kufanya mtihani. Waliojiandikisha walikuwa 152, waliofanya mtihani walikuwa 151 ambao ni sawa na asilimia 99.3, na ambao hawakuwepo ni mmoja tu ambao ni sawa na asilimia 0.7. Okay, matokeo sasa. Waliofaulu walikuwa 13 peke yake ambao ni sawa na asilimia 8.6. Asilimia ndogo kweli kweli. Waliopata, tunasema pass manake anakuwa amepata alama juu ya ile alama ya kufaulu kwa masomo yote matatu, kwa mitihani yote mitatu ndio tunasema pass. Supplementary tumesema ni ikiwa hajafikisha alama ile inayotakiwa kwa masomo mawili au somo moja, ndio tunasema na au amepata supplementary. Kwa hiyo hao walikuwa 105 ambao ni wengi sana, ni sawa sana asilimia 69.5. Disqualified hakuwepo, na waliofail kwa maana ya waliopata sasa alama chini ya alama ya ufaulu kwenye masomo yote matatu walikuwa 33, sawa sana asilimia 21.9. Okay. Kabla hatujaendelea sasa kwenda kuangalia habari ya masomo, nakukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment katika makala hii, na baada ya hapo share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waweze kuona mambo haya yanavyokwenda na watupe mawazo yao, watuandikie kwenye comment hapo kwamba ni nini kinasababisha haya mambo na ni nini kifanyike. Alright. Sasa tuende kwenye somo walilofeli zaidi. Katika kuangalia somo ambalo wamefeli zaidi wataalam hawa, nimefanya analysis kidogo, simple tu analysis kwa kutumia Excel na majibu yake nimeyaweka hapa. Nimecheki mitihani hiyo. Hii 01 ni ile ya compounding, calculation na formulation, alafu 02 ni habari ya hospital na community pharmacy practice, na hii 03 ni habari ile ya sheria, law regulation pamoja na ethics. Sasa hapa tunazungumzia waliofeli. Nitakwenda kuonyesha tu hapa, nimeweka hii hint hapa. Kwa wakati tunazungumza hawa waliofeli, ambao waliofeli hapa namaanisha ni waliofeli somo moja au zaidi, ambao hawakufikisha alama ile ya ufaulu kwenye somo moja au zaidi, walikuwa 138, of which waliofaulu tumesema ni 13 peke yake, na ukichukua wale waliofanya mtihani 151 ukatoa hao 13 waliofaulu ndo unapata hii 138. Maneno mengine hao 13 ndo wanapewa leseni, hao wengine itabidi warudie mtihani, wengine baada ya miezi 6, wengi ni baada ya miezi 6 na wengine watarudia tu mwezi wa 7 hapo imewekwa tarehe na Baraza la Famasi. Na ukitaka maelezo zaidi tembelea website ya Baraza la Famasi. Okay, kwa hiyo waliofeli sasa mtihani ule wa compounding calculation pamoja na formulations walikuwa 47. 47 ambayo hiyo ni asilimia 34.1 ya wote waliofeli. Kwa maneno mengine, ukichukua 47 ukagawanya kwa wote waliofeli ambao ni 138 ukazidisha kwa 100 unapata 34.1. Waliofeli calculations pamoja na pharmacy practice kwenye hospitali na community, maana wamefeli masomo yote hayo mawili walikuwa ni 28 sawa na asilimia 20.3. Waliofeli calculation pamoja na habari ya sheria na kanuni zinazohusu pharmacy na code of ethics zile ni 10 sawa na asilimia 7.2. Waliofeli somo lile la hospital na community pharmacy practice yake walikuwa 19 sawa na asilimia 13.8, na waliofeli somo la sheria, kanuni na code of conduct zile peke yake alikuwepo mmoja. Kwa hiyo inaonekana mambo ya sheria sheria haya hawa wataalamu wanayafahamu vizuri. Kwa hiyo waliofeli somo hilo peke yake alikuwa mmoja tu, ambao sawa na asilimia 0.7 ya wote waliofeli. Sasa na waliofeli masomo yote sasa matatu kwa maana ya 01, 02 na 03, mambo ya calculation, mambo ya hospital na community pharmacy practice pamoja na mambo ya sheria na kanuni, waliofeli yote hayo walikuwa 33, ambao hawa ni sawa na asilimia 23.9 ya wote waliofeli. Sasa tutakwenda kuangalia ni somo gani ambalo wamefeli zaidi, ndio lengo letu la leo, ukumbuke. Cheki hiyo kitu sasa. Kwa matokeo hayo, somo walilofeli zaidi ni Principles of Compounding, Calculation and its Formulations, somo linalohusu mahesabu hesabu hivi, kujumlisha, kutoa, kugawanya, kufanya fanyaje, kuchanganya hiki na hiki, kiasi fulani kiasi fulani, kupima pima na nini na nini. Hilo ndio wamefeli zaidi. Na jumla yao waliofeli somo hilo sasa tutachukua waliofeli somo hilo peke yake, jumlishe waliofeli somo hilo pamoja na ile somo la hospital na community pharmacy practice, jumlishe waliofeli somo hilo pamoja na lile la sheria, alafu tujumlishe waliofeli masomo yote matatu ambao hii ndio failed. Hawa sasa ndio watarudia baada ya miezi 6. So namba yake tutaichukua hapa hapa kwenye hii table, kwa itakuwa ni sawa na 47 tunajumlisha 28 jumlisha 10 jumlisha 33, tunapata ni 118. Yaani jumla ya wanafunzi ambao wamefeli somo hili la compounding calculations and its formulations ni 118. Hii ni sawasawa na asilimia 85.5. Hili ni banda ama ni A. Kusema banda au ni msonge, huyu kapiga A. Kwa hiyo asilimia ya wanafunzi wa certificate ama pharmaceutical assistant ama fundi dawa wasaidizi ambao wamefeli somo la compounding calculation and its formulation ni asilimia 85.5. Ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo hili somo linaonekana lina changamoto. Hili somo lina changamoto. Wanafunzi 118 na kati ya wote ambao wamefeli, waliofeli wote ni 138 tumepata. Hapa hivi tumepata 130 na ngapi? Somewhere tulifanya hapo tumepata ni 138. Yes. Waliofeli somo moja au zaidi walikuwa 138. Alafu waliofeli sasa hili somo la compounding 118. Kwa hiyo ukichukua 118 ukagawanya kwa 138 ukazidisha mara 100 unapata asilimia 85.5. Ipo kazi ya kufanya kwenye mambo haya ya compounding ambayo ni kuchanganya changanya hizi solution, kuchanganya powder na kitu kingine upate dawa ambayo inamfaa mgonjwa, kumix emulsions na vitu vingine vya namna hiyo, kuchukua cream, kuchanganya na poda fulani, kupata dawa fulani ambayo inaweza kumsaidia mgonjwa. Ili somo kuna changamoto, mambo ya mahesabu yake pamoja na formulations, hapo kuna changamoto. Kwa hiyo inabidi tuangalie sasa, tumeshajua hilo ni tatizo. Naweza ukafanya root cause analysis kuanzia hapo sasa. Tumesha identify problem kwa wale ambao wanafahamu namna ya kusolve matatizo. Hatua ya kwanza ni hii, tume identify problem. Kwa hiyo inatakiwa tutoke hapa sasa tufanye root cause analysis, tujue nini kinasababisha wanafunzi hawa kufeli zaidi somo hili. Halafu from there tunaweza tukatengeneza action plan kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo. Na actually hatutaki kutaja tatizo, tunaita tu changamoto. Hii ni changamoto. Kwa hiyo wadau wote wakae waangalie changamoto ni nini. Lengo kubwa ni Watanzania wapate huduma ambazo zina hadhi, ziko kwenye standard inayotakiwa. Sasa hii failure rate sio nzuri sana. Kwa hiyo lipo jambo ambalo tunapaswa kufanya. Kwa hiyo principles of compounding calculation and its formulations ichunguzwe, ni nini kinasababisha wanafunzi hawa wafeli zaidi hili somo, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Katika mitihani mingine iliyopita tumefanya makala hapa, tumeangalia pia nini ambacho wamefeli zaidi. Kwa hiyo inaonekana hapa kuna shida, isije ikawa kwamba shida inaanzia tokea huko katika ngazi za shule ya msingi, labda hesabu inakuwa changamoto, sekondari, isije ikawa labda ni katika labda vyuo, labda walimu hawapo wa kutosha, wanafunzi hawapewi, yaani ile ratio ya walimu kwa wanafunzi haiko sawa sawa, au isiwe mitihani hii ni migumu eh? Isije kama mitihani hii ni migumu sana kiasi kwamba wanafunzi hawa wanashindwa kufaulu hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo inatakiwa tuyaangalie. Hatuwezi kuguess tu from nowhere, lakini tuangalie ni nini kinasababisha hii failure rate kiasi kubwa namna hii. Asilimia kama 15, 14 point ndio wamefeli masomo mengine mawili yaliyobaki, lakini asilimia 85 msonge A wamefeli somo hili moja. Why? Tuandikie kwenye comment hapo chini, kwa nini hii inatokea?
Tutafanyaje ili tuboreshe hapa, ili sekta ya afya kupitia wataalamu hawa ikaweze kuwa vizuri, itoe services ambazo ziko na standard inayotakiwa. Na wataalamu hawa wa dawa, masuala ya hesabu ni muhimu kweli kweli, sio mchezo, ni masuala ambayo ni muhimu sana kwao kwa sababu wanakutana nayo kazini. Masuala ya dose adjustment, masuala ya kuangalia strength za dawa, masuala ya kuchanganya hizo, ujue hii inachanganya kiasi gani na hii kiasi gani ili nipate hii, ni mambo ya msingi sana. So tuelezane katika comment hapo nini cha kufanya baada ya kugundua hili. Nitazikusanya alafu siku nyingine nitafanya kuweka maoni hayo ya wadau kwamba wadau wanasemaje, tufanye nini. Asante sana. Naomba nisiconclude, nitaacha open hivyo, niandikie hapo katika comment maoni yenu ni nini. Kwamba bado huja subscribe na kusifanye hivyo, bonyeza subscribe hapo chini, like, comment na share makala hii kwa watu wengi zaidi, hasa wale wadau, ili nao waweze kutoa maoni yao kwamba ni nini kifanyike. Asante sana. Bye bye, tukutane katika makala nyingine PDK Generation. Bye kwa sasa.